Upo na mawifi. Wifi kama wifi.
Wifi kama wifi.
Mama Shibali. Hatari, umependeza kwanza.
Asante.
Wifi kama umeipania hivi shughuli.
Wifi kama wifi.
Naona kama shughuli umeipania.
Eh?
Kama shughuli umeipania wifi.
Ndo maana yake. Si unajua tena jambo la heri. Naenda kwa heri hivyo hivyo.
Raya ameshaingia rasmi kwenye familia yenu. Neno lako ni lipi ukiwa kama wifi?
Sijakusikia?
Raya tayari ameingia kwenye familia sasa. Neno lako ni lipi kama wifi?
Tunamkaribisha. Tunamkaribisha sana, tunampenda sana. Amtuze Barnaba wetu. Basi.
Hilo tu.
Hilo ndo kubwa.
Na nyinyi kama mawifi, vitu gani ambavyo vinawapendeza kwa wifi yenu? Nini ambacho kinawavutia hasa?
Yaani akimpenda tu Barnaba, akimtunza, sie roho zetu burudani.
Burudani.
Hatuna neno.
Nasikiaga mawifi ni watu ambao wanakuwa wanagubu sana.
Wa zamani.
Zamani.
Siku hizi wala. Siku hizi watu wako bize. Mawifi wote wako bize mjini. Hamna mtu ambaye anafuatilia mtu.
Sasa nataka uniambie, una lipi la kumwambia kaka yako, nini anatakiwa kuvipunguza hivi sasa katika maisha yake, kwa sababu ashakuwa mume wa mtu?
Ila kama umemwona Barnaba sasa hivi kapunguza mambo mengi unajua. Yaani kuna vitu vingi amepunguza punguza, ametulia. Yaani aendelee kutulia hivyo hivyo. Atulie hivyo hivyo. Akae na mkewe. Mungu awajalie wapate watoto basi. Hilo ndo kubwa.
Na kama wifi unatamani watoto wangapi labda?
Ikiwezekana hata 10. Wajaze ukoo hata 10.
Hata 10. Na wakati nazungumza na wifi yenu red carpet pale, aliniambia kwamba kaka yenu hivi sasa amebadilika kutokana na huba ambalo analipatiwa. Je, haya na ukweli?
Kweli hata mimi nahisi. Si nimekuambia Barnaba amebadilika unajua. Yaani kama unamuona kuna vitu vingi sana ameacha. Kwa hiyo inawezekana bi harusi amemueni. Amemueni Barnaba amepatikana, amekamatika.
Mimi nishukuru sana wifi.
Haya, poa poa.